Hamjambo, kwa majina naitwa Alice. Ningependa niwakaribishe jikoni kwa Mechuka. Leo nitaonesha kupika mchicha na mnavu wa nazi, kisha ikuwe na kanyama kidogo, halafu na sima. Kuna hii sufuria yangu, tutaanza na nyama na nafanya kitu yetu tumbukiza, lakini wajua nini, kikiiva utajila vidole. Nitachukua nyama hapa, na hii aina ya nyama ya upesi. Mimi huwa napenda kununua rump steak. Sasa hii ni nusu kilo. Nitatengeneza hii chakula ya kiasi ya kiwango cha watu wawili wanne. Nyama naeka kwa sufuria. Ujue ni nchoka, ni mtumbukizo huu. Unajua naeka nini? Maji kiasi tu. Maji ndio haya. Yaani nataka iive kidogo tu, kama tuseme nusu kikombe. Nitaweka hapa nichemshe. Tutafinika. Sitatia chumvi. Kawaida huwa mtu hutia chumvi, lakini chumvi saa nyingine yachelesha nyama. Nitachukua sufuria nyingine safi, nachukua mboga yangu nimeikatakata, nimeiosha. Tuweke mboga yetu hapo. Hii weza kujaza kwa sababu mboga kawaida kama za tokota huwa zarudi chini. Sasa mimi hapa nitatia tomato kama moja hivi. Natumbukiza hivi, si unaona? Haya, halafu na vitunguu vyangu nishavikatakata kama robo kitunguu. Ukitaka vitunguu vingi pia haidhuru. Nachukua chumvi kidogo. Ujue mimi napenda kazi yangu jikoni, starehe. Hata mkono, si mkono msafi, chumvi ndio hii. Kidogo hapo hivyo. Kidogo hiyo yatosha. Ujue hii mboga iko na maji. Sasa mimi nitaweka tu tembe, yani kama robo kikombe hivi. Kiasi. Si unaona? Kiasi yani. Haya, nachukua hii naiweka hapa, naasha mboga zangu. Niifinike. Naacha ichemke mpaka ikauke. Mkono misafi nitatumbukiza kama moja na nusu hivi. Nitaweka kitunguu kiasi kama nusu kitunguu, ama yategemea pia, kama nataka vitunguu vingi waweza kuweka, haidhuru. So nitaweka kitunguu kama nusu hivi. Baada ya hivi nitafinika kidogo kama dakika 3 hivi, nataka tomato zivurujike. Halafu nitaonyesha siri nyingine. Ukumbuke hatuna masaa na tunchoka na jamii lazima ile. Nazi yangu ndio hii ya mkebe. Waweza kununua coconut cream ama coconut milk. Natumbukiza basi hivi. Maji yakauka kabisa, kwa hivyo nikitumbukiza hii kitokota. Mboga ni tamu hii. Naeka hivyo. Itokote nayo pole pole. Upande wa nyama sasa. Nyama angalia inkauka vizuri. Haidhuru nikitumia mwiko huu. Naona vile iko. Haya, nikiangalia hivi naona tomato, kitunguu kivurujika vizuri. Sasa hii kitu nitafanya mtumbukizo mwingine. Niko na viungo hapa, ina mchanganyiko maalum, siri yangu. Nitaweka hii kama kijiko kimoja na nusu, haidhuru. Haya, niko na korianda hapa, nitaweka kama kijiko hivi kimoja. Sasa nitatia chumvi, manake nyama yangu najua ishaiva. Nitatia kiasi, ile kiasi ambayo mwenyewe wataka. Nitatumbukiza mafuta kiasi kidogo tu, takoroga koroga kiasi kwanza. Yanukia. Hatujamaliza. Nataka kuchukua hoho, mimi hupenda sana hoho, huwa yanipatia harufu nzuri. Sasa nitaweka kiasi tu hapo, kiasi tu ya kunukia. Ukitaka waweza kutia pilipili zenyewe za kuwasha. Nitachukua tomato paste kiasi, kaa kijiko kimoja hivi, yategemea. Nakoroga. Ukitaka ikuwe na rangi nzuri nyekundu utaongeza. Nitaweka soy sauce kaa vijiko vitatu hivi. Haya, mboga yetu ishaiva hii, tutazima. Tuangalie nyama nazo rojo. Maridadi, ishaiva. Imechukua kama dakika ngapi? Mchache sana. Bado kitu kimoja sasa, sima yetu.
Nitachukua kibakuli, nitatia maji kiasi kama nusu kikombe hivi. Halafu nitakoroga unga hapa ndio niukupue pale ndani ili tokote kama uji. Niko na haraka, wakumbuka? Hiyo ndio siri nyingine huwa nafanya. Sasa nitachukua unga wangu hapa, niko na unga. Pia hii sitakwambia tutumie kiasi gani ama kiasi gani. Hii ni maji ya baridi, nitatia maji hapa, nitakoroga kiasi fulani ambaye najua nikipima itatokota kama uji pale. Sasa nitaweka kiasi, na vile ninavyoona nitatia kama vijiko vitatu. Kama haitoshi nitaongezea. Haya, maji hayo yachemka. Sasa tutatengeza ule uji wetu ule. Nataka kuongeza mpaka nijue hii itatosha, itakuwa uji mzuri. Sitaki pia uwe maji maji wewe unanirukia. So siri ya kwanza ya kupika sima nzuri ni kuitengeza kama uji. Usitupukize tu unga wote hapo wa. Haya, tutatengeza uji wetu hivi. Sasa nitakoroga hii. Naona uji ni mzuri, si mzito, si mwembamba. Tunaeka hivi, tunawacha utokote. Sasa tutaanza kupika hii ugali. Hey! Napenda vile huo uji umekaa. Unga wangu ndio huu. Sasa nitaweka kiasi. Mwanzo nikuonyeshe vile nyumbani tutafanya hivi. Chukua unga waeka. Waanza kuusonga. Mwiko wako mzuri msafi wapika hivyo. Chunga macho. Waeka kiasi kiasi hivi. Hii sima nakwambia maridadi. Na ukiwa unapika sima ukiona yafura hivi kama kibofu ujue uko sawa. Sima yako inaelekea vizuri. Ukiangalia sufuria yangu huku kando kando ya chiliana, sima yangu yaiva vizuri na iko tayari. Dakika ngapi hizi? Si dakika 15 tushamaliza. Haya, sasa mwenyewe uko nyumbani na wataka kupakulia jamii yako. Uko na mara mbili waweza kufanya. Waweza kuchukua hii sima tayari ukatayarisha sahani alafu ukaimwaga hapo ndani itatoka. Lakini nitakuonyesha upambo kidogo. Nitachukua kiasi nitaweka hapa. Yaani ndio itoke na design kadhaa hapo. Sababu kuwa sizimi moto ni kuwa nikizima itashikana alafu haitaweza kwenda vile ninavyotaka. So hii sima ishaiva, waibofya bofya vizuri. Kule nyumbani kina mama wakishamaliza kupika sima, mtu aweza kuweka kwa sahani airushe rushe hivi mpaka ikuwe nzuri. Hii nitaweka hapa. Nitachukua mwiko wangu, mboga hii nzuri sana, nitaipakua hapo. Mboga ya kienyeji kisha ya nazi tutapakua hivyo. Halafu nyama yetu wa rojo, tuita rojo nyumbani kule pwani. Nyama inukia. Angalia basi urembo, si urembo huu? Sima nzuri laini, mboga ya kienyeji, nyama yatamanisha. Karibuni pwani.